Yes, of course, bado tunaendelea na story ambayo imepata ku make headline kwa siku ya leo. Bana, nimekaa nimejaribu kutafakari. Pengine mchambuzi Jemedari Saidi atazungumza kipi? Maana ule jamaa akosi vya kuzungumza, hata kama jambo ni dogo, basi yeye lazima aweze kulikuza. Bana, taarifa imekuwa ya msingi sana na bora zaidi. Jana tumeweza kushuhudia na nitakuonyesha picha ambayo iliyofanyika, nadhani unaiona hapo kupitia katika Rich Media, the way kocha mkuu ama mwalimu mkuu wa klabu ya Yanga alivyoweza kumind kweli kweli na kumfuata refa ambaye ameuchezesha mchezo, lakini pia line 2 ambaye amekataa goli la Joseph Guede kutoka Ivory Coast. Kila mtu alitazama kuona kwamba ile goli lile ni inside kutoka kwenye kwake alipo, akaenda kufuata direct mpaka kwa refa kutaka kumzingua, lakini pia na kuwapa morali mashabiki wa klabu ya Yanga kuweza kumziaki refa ambaye aliyokataa goli la Joseph Guede. Nimeweza kupitia katika ukurasa wa Instagram wa Jemedari Saidi Mtipa bin Kazumari, ameweza kuzungumza mengi sana kuposti video, ambapo nisikiliza kwa makini na nakusomea A to Z kile ambacho ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Habari ni ya moto kweli kweli. Amesema waamuzi wanajidhalaulisha, Gamondi apunguze usela, mkuki kwa nguruwe kwa binadamu mchungu. Bwana bana. Sasa habari iko hivi, nisikize kwa makini. Februari 2, 2024 kwenye uwanja wa Kaitaba pale Bukoba kulikuwa na mechi kati ya Kagera Sugar na Yanga Sports Club. Kwenye mechi ile matokeo ya mwisho yalikuwa sare ya 0-0 ambayo kimsingi Kagera Sugar walistahili kushinda kwa kuwa walikataliwa bao lao halali ambalo mwamuzi msaidizi alisema mfungaji ameotea, ilhali hakuwa ameotea. Angalia video ya pili. By the way, ameniambia mimi niangalie video ya pili, lakini pia sitaweza kukusogezea kwa sababu ya copyright ambazo zishafanyika na sababu mali ni halali ya Azam TV. Ngoja tuzungumze, tuendelee kuzungumza kile ambacho amekiandika kupitia ukurasa wa Instagram wa Jemedari Saidi bin Kazumari Mtipa, the voice of voices. Amesema kwenye mechi ile iliyotawaliwa na maamuzi mengi ya hovyo kutoka kwa waamuzi, hakukuwa na mchezaji wala mtu wa benchi la ufundi aliyemzonga na kumsukuma mwamuzi yoyote wakati na baada ya mchezo. Kamati ya uendeshaji wa ligi ndiyo iliwahukumu. Huu ndio uweledi kutoka kwa wachezaji na benchi la Kagera. Gamondi anapaswa kujifunza huku. Siku ile yeye pale Kaitaba aliona raha Kagera Sugar wanadhulumiwa jana, analeta usela watandika kwenye mkuki kwa nguruwe kwa binadamu mchungu. Nchi haina tena waamuzi wenye kuyajua mamlaka yao kiwanjani na kuyatumia ipasavyo bila kumpunja yoyote kwa kumuonea au kumpendelea. Angalia video ya kwanza ambayo ni video ambayo jana iliyotokea. Eti mwamuzi anapitia misukosuko yote hiyo halafu anashindwa walau kutoa kadi ya njano tu, anajigeuza geuza msuluhishi wa kimataifa anambembeleza Gamondi ambaye anafanya ushamba usio na mpango. Sawa bwana, amesema. Lakini mwamuzi huyo alikuwa wa kwanza kuwaonyesha kadi za njano madaktari wa Kagera Sugar walioingilia kiwanjani kujaribu kuokoa uhai wa mchezaji wao kama taratibu zinavyotaka, bila kujali wameruhusiwa au la. Nani alijua namna gani mchezaji yule ameumia? Madaktari wangeacha afe mbele yao. Mwamuzi akakurupuka na kadi ya njano mithili ya mtu anaona watu wanamuharibia jambo lake alilotamani litokee. Mwamuzi wa mwisho nchi hii kuwa Na mamlaka ya kuyatumia ipasavyo alikuwa Israeli Mujuni Nkongo tu, pamoja na mapungufu yake mengine kibinadamu, lakini ujinga ule lazima angekuadhibu tu. Ajabu, Mujuni ni mkufunzi anazalisha hawa waamuzi na ni mkufunzi wa Fifa. Nitamtafuta nimuulize huwa anawafunza nini hawa watu? Haya ndo mafunzo yenyewe. Waamuzi wamejidhalilisha sana kwa kushindwa kuchukua hatua maeneo ya wazi kama haya. Hawa hawatokaa waheshimike miaka na miaka. Bin Kazumari Mtipa, the voice of voiceless, amezungumza kupitia ukurasa wa Instagram. Ni kama makala, amefunguka A to Z kile ambacho kimetokea kwa siku ya jana. Ni habari ambayo ni nzito kweli kweli, ambayo nimeipata hapa, nikasema kwamba lazima tuzungumze A to Z kile ambacho kimetokea, na tuzungumza mengi sana kupitia katika story ambayo kila mtu ametazama na kuona kabisa lile goli ambalo amefunga Joseph Guede kutoka Ivory Coast ni goli ambalo ni halali. Yanga Sports Club wanapaswa kupata lile goli kwa dakika ambazo ni muhimu kabisa. Mudathir Yahya amekuja kuonyesha kiwango kikubwa sana katika kipindi cha pili, ambapo kocha Miguel Gamondi ameona kabisa kijana huyu anafaa kuona kwamba ataleta ushindi na atashindana katika hadhi hii ya Young Africans. Tunafahamu kabisa ubora wa Mudathir Yahya umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli toka alivyosajiliwa. Amekuwa na kiwango bora kabisa toka amejiunga na klabu ya mabingwa wa kihistoria wa soka la hapa Tanzania, nikizungumzia Young Africans. Sasa taarifa ni kubwa ambayo tunasubiria pengine uamuzi upi ambao Tff wataufanya, ikiwa Jemedari Said amezungumza sana kupitia ukurasa wake wa Instagram, amefunguka A to Z kile ambacho kimefanyika na kuona kabisa Gamondi anastahili kupewa kadi ama anastahili kupewa adhabu ambayo itakuwa ni adhabu ya tosha kwake, na tunafahamu kabisa ni kocha wa mwezi wa nne, amejaribu kufanya makubwa sana. Ni kocha ambaye amefanya vizuri katika mwezi wa nne, so amepewa tuzo yake, lakini pia Stefan Zigi Mwamba kutoka Ouagadougou naye amepewa tuzo yake, kuona kabisa wana deserve kufanya makubwa ambayo yamefanyika katika hatua ya hapa na pale. So ni taarifa ambayo nimeipata hapa, nimekusogezea hapo kwenye simu ganjani, kompyuta au laptop. Ni muhimu zaidi kuendelea kusubscribe na kuendelea kusalia kupitia Rich Media, kwa sababu ni chombo ambacho kinazungumza habari za ukweli na uhakika takriban 100% popote ulipo duniani. Una mtazamo gani? Niachie katika upande wa comment, tapitia maoni yako na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Subscribe kwa wengi, share, like na comment. Tutazidi sana kwa kila siku popote ulipo duniani. Naitwa Presenter Rich.